Njia yake, kila mtu na mahali ametoka na mahali Bwana anamwelekeza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakika ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye anajali wote walio wake. Bwana asifiwe.
Mm.
Hebu siku ya leo ndugu na dada, tukaingia katika kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo 1, tutaingia hapo 26 hadi 28. Na Genesis tunaingia hapo to 1, tutaanzia 26 to 28. Hebu tusome.
Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, "Nĩtũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahaanane na ithuĩ, nao maathage ciũngũyũ cia iria-inĩ, na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, na nyamũ cia magũrũ mana, na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ." We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai agĩkĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, "Ciarai mũno mũthegee, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria-inĩ, na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, o na nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiiaga thĩ."
Mungu akasema,
Mm.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa ambacho kitambaacho juu ya nchi.
Mm.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona Mungu wakati alikuwa anaumba binadamu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa bahari na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mm.
Na akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na alipomuumba kwa mfano wake, amemuumba na akamfanya kwamba atawale kila kitu kilicho juu ya nchi, kile chote kitambaacho, hata samaki wa baharini na everything, atiishe hata dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaumba mwanaume na mwanamke na akawabariki, akawaambia wazae, waongezeke, wajaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hivyo alipoumba, tunaona akipeana kutawala. Kwa hivyo mwanadamu aende na atawale nchi, atawale hata amewekwa juu ya wanyama, amewekwa juu ya samaki, juu ya ndege wa angani, amepewa nchi aweze kwenda na kuitawala. Bwana apewe sifa. Na huu mwanadamu ambaye Mungu anaumba, tunaona kwamba utawala wake sio wa kutafuta, sio utawala ambao ataenda atafute mahali.
Amen. Mm.
Already Amekabidhiwa utawala na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amepewa utawala bure na Mwenyezi Mungu, sio yeye mwenyewe ameifanyia kazi. Hajaenda kwamba tena ameenda akatafuta na akapatiwa. Hapana, vile ameumbwa tu, na ameumbwa already akiwa na utawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akaambiwa kwamba atawale kila kitu kilicho juu ya nchi, atiishe dunia, watawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Kwa hivyo hata nchi inajua ya kwamba mwanadamu huyu amepewa utawala.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na the only qualification ya kupatiwa utawala ni sababu yeye huyu mwanadamu amefanana na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
He's the only creation amekuwa created in the likeness of God. Bwana apewe sifa.
Mm.
Wanyama wale wengine ni tofauti, lakini huyu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, yeye ndiye amepatiwa utawala juu ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameumbwa already akiwa na utawala ndani yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo it is God given.
Amen.
Ni kitu ambayo umepewa.
Mm.
You already qualified as long as unaitika mwanadamu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Wewe already umeumbwa na utawala. Bwana asifiwe. Na akasema endeni mtawale, tawaleni hiyo yote.
Mm.
Whether ni nchi, whether hata ni ndege wa angani, bahari, wale samaki wako pale. So which means hata ukidecide kesho utaenda ununue boat uanze kwenda kuobserve samaki kule, kuna utawala umepewa. Bwana asifiwe.
Ndio.
So uendi kule, huwezi enda kule na iwe ni kwamba umeenda mahali haufai.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa. As long as it's on earth unaweza kutawala, sababu already you have that God given right.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa hivyo hizi zote umeambiwa uvitiishe, viko chini yako. Bwana asifiwe.
Mm.
So they are under you.
Mm.
Mungu ameumba na akawapatia, na akasema wazane wajaze nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo as though wanaenda wakimultiply, wanaenda wakiwa wengi, still wanaenda wakitawala hiyo dunia ambayo Mungu amewapatia.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Eh.
Hebu tuingie hapo Psalms, Zaburi 8. Ingia hapo Zaburi 8. Tusomee hapo from 4 to 6. 4 mpaka 6.
Ngoria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ, tondũ ũmũririkanaga? Mwana wa mũndũ nĩ kĩĩ, tondũ ũũkaga kũmũrora? Nĩ amu ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri o na ũkaru ta thũmbĩ ya ũnene. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya maku. Mbũri ciothe gwata ng'ombe, o nacio ndaramu, nyoni cia rĩera-inĩ na ciũmbe cia iria-inĩ, nginya kĩndũ o gĩothe kĩgenda na mĩkĩrĩto ya kũu maria-inĩ thĩinĩ. Ĩ Jehova Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku-rĩ, ĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe!
Ati mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Yaani mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Mm.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, Naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini.
Mm. Mm.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mwanadamu ni nani?
Mm.
Na tunaona mwanadamu ameumbwa ati amefanywa mdogo punde kuliko Mungu, lakini amevikwa taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Angalia hiyo yote ambayo Mungu ameumba, kazi ya mikono yake, na amefanya hii kazi yote, kisha akachukua akaiweka chini ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo na huu mwanadamu ni nini? Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Na si utawala ambayo yeye ameinunua. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Wewe kama mwanadamu sio utawala ambayo umenunua. Ni kumaanisha kwamba umekabidhiwa utawala na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kwa hivyo sio kitu duni. You're not worthless. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe si ati ni kitu hakuna, sababu hiyo kazi yote Mungu amefanya kisha ameiweka chini yako na amekupatia utawala wewe kama mwanadamu. Bwana asifiwe.
Mm.
Wacha hata kuangalia fulani ama fulani, as long as are you human. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Ikiwa uko hivyo basi ujue Mungu amekukabidhi. Mpaka inaulizwa ni kitu gani huyu mwanadamu ambao umemuumba tu punde kuliko Mungu, lakini umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Whether ni wanyama, whether ni nini, yote imewekwa chini ya miguu ya huyu mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama kusema huyu mwanadamu hata wakati anatembea, unless hajielewi. Bwana asifiwe.
Mm.
Unless hajui yeye ni nani, unless yeye mwenyewe hata akitoka na akirudi hajui yeye ni nani machoni pa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Hajui ni nini hii Mungu aliumba, sababu what God created, aliumba na akabariki.
Mm.
Amebariki huyu mtu, ameweka vitu vyote chini yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
So unless huyo mtu anaweza toka na arudi nawe kwamba hajui yeye ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
But kwa Biblia tunaona hata ikiulizwa huyu ni mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie, sababu inaonekana kwa hivyo Bwana huyu ambaye ameumba ni mtu ambaye yeye Mungu anamjali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
He cares about this person ambaye ameumba.
Mm.
Anajali huyu mtu, anamwangalia kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kusema mtu huyu ni mzuri. Tunamuona huyu mtu akikosea, tunaona akianguka, tunaona akiondoka katika njia za Mungu, tunaona akirudi kwa njia za Mungu, but still Mungu anamjali. Otherwise angemtupa kitambo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
But hajamtupa, bado anamwangalia, bado anamjali, bado amempatia vitu vyote na akaviweka chini ya huyu mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
So if you look at it, unaona hakika huyu mtu ni yeye peke yake hajui how important he or she is. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni huyu mtu peke yake ukimwangalia utaona yeye mwenyewe hajui worth ama dhamana yake machoni pa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Because remember, for this same person Bwana akatuma mwanawe wa pekee afe msalabani sababu ya huyu mtu. Bwana asifiwe.
Ah, ah.
Alilipa pesa, gharama ambayo ni ghali sana sababu ya huyu mtu. Bwana apewe sifa.
Mm.
He has given a lot sababu ya huyu mtu. Bwana apewe sifa.
Mm.
So it is only that person hata akitembea barabarani ndio hajui who or she is. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona kujaliwa kukuu na Mungu. Mungu anamjali sana huyu mwanadamu. Hebu tuendelee. Tuingie hapo Zakaria 4:6. Hebu tusome Zakaria 4:6.
Ũhoro ũroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli, na nĩ ya kuuga atĩrĩ, Jehova Mũnene wa Ita ekuuga ũũ: Ti ũcamba wa andũ makaraũ, kana hinya wao ũkaahootana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa.
Ati, akajibu akaniambia akisema, hii ndiyo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunaona hata huyu mwanadamu akiweko bado utawala wake au mamlaka yake, hata kama ako na mamlaka but hafanyi kazi separate na roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaona bado hata kama ako na mamlaka but still ni through the Holy Spirit ana exercise mamlaka hii ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio ati kwamba ako nje ama anatenda mambo kivyake, but still in as much as amepatiwa utawala but anafanya hiyo kazi but through the Holy Spirit. Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Kwa hivyo hayuko peke yake, but bado kuna vile Roho wa Mungu anamuongoza hata katika utawala huu wake. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo bado yuko still under the Holy Spirit. Bwana asifiwe.
Mm.
Na hebu kwanza kabla tuendelee, hebu endelea tu hapo Luke 10:19.
Atĩrĩrĩ, ndĩmũheete wathani nĩgeetha mũkanyangĩrĩrie nyamũ cia thĩ, o na tũng'aurũ, o na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru o na atĩa.
Soma mpaka 20.
Ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ wa ngoma nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no mũkenage nĩ ũndũ marĩĩtwa manyu nĩ maandĩke o igũrũ.
Atitazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nimewapa amri, Kristo naye akinena, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kumbuka hata alipowatuma mitume na wakaenda, wamepewa nguvu, power and authority, kukanyaga juu ya nyoka na nge, snakes and scorpions. Wamepatiwa nguvu zote za adui, hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen. Mm.
Just to show that nguvu haiko na adui, iko na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na amewapatia hata disciples wake na wakawapatia authority, endeni, wacheni kuogopa. Kule mnaenda hakuna kitu kinaweza kuwadhuru. There is no enemy ana nguvu kuliko Mungu. Bwana apewe sifa.
Mm.
Kwa hivyo already kuna nguvu ndani yenu, kuna mamlaka, there is an authority mko nayo hata wakati mnatembea duniani. Bwana apewe sifa. Just to go and show that watu wa Mungu especially sio bure. Bwana asifiwe.
Mm.
Sio kitu weak, sio kitu ambacho getire kiene haina Bwana asifiwe.
Derek.
Yaani si kitu ambacho it's not a lost cause, sio ati ni kitu haina usaidizi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna kitu Mungu ametia ndani ya huyo mtu. Kuna jambo Mungu ameweka ndani ya huyu mtu. Kuna Roho Mtakatifu ndani ya huyu mtu. Huyu mtu amepewa authority aende akanyage over snakes and scorpions. Ati hakuna kitu kitakacho mdhuru.
Mm. Physical.
Bwana apewe sifa. Unless basi ni huyu mtu akitoka pale nje, they are not exercising their authority. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Hatendi kulingana na ile authority amepewa.
Amen.
Otherwise authority ako nayo, nguvu ako nayo, mamlaka ako nayo.
Mm-hmm.
Enda tenda, Kama ni pale, kama ni nyoka wako pale, kanyaga. Kama ni nge, kanyaga. Kama kuna adui, wewe uko na nguvu zaidi ya huyo adui. Bwana asifiwe.
Mm.
Kama ni mambo na dunia, uko na already authority juu ya hiyo dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huyu mwanadamu ako na nguvu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
And it is strange because kumbuka hata wakati mitume walikuja kwa Yesu wakamwambia Yesu, hawa watu wamekuwa pamoja nasi hii muda yote, wako na njaa, wacha warudi nyumbani wakale. Bwana apewe sifa.
Eh. Mm.
What did he say? Aliwaambia wapeni chakula, like you feed them.
Eh. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Instead of kuambia haya wakalishe chini ni wapatie chakula, akasema, akaambia mitume, nyinyi wapatieni chakula.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
I'm sure haikuwa mistake Yesu alimake kumwambia wapatie chakula ndio wao waanze kusema hatuna chakula, but you already have what it takes.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe. If you can just seize that na utumie, itafanya kazi.
Amen. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Eh.
Aliwaambia nyinyi wapeni ya kukula.
Mm.
The way tunaweza complain tuseme ai, kuko hivi, kuko hivi, kumekauka, hakuna hivi, alafu ambiwe basi leta mvua. Bwana asifiwe. Ama wewe fanya whatever unaona na una complain, kisha Yesu akwambia wewe fanya.
Amen. Amen. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Uh,
And what do we do? Tunaanza kusema but sina hii, but siwezi hii, but hii hakuna.
yeah.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Forgetting ule tumeona kutoka Genesis, Mungu ambaye aliumba na akapatia kile alipatia.
Mm. Mm.
And all through tumeona hiyo jambo ikienda ikirudiwa, that authority bado iko juu ya huyu mwanadamu.
Mm. Mm.
Hata wakati shetani aliingilia mwanadamu tuoni akiambiwa amenyang'anywa completely. Bwana asifiwe.
Mm.
Shetani ni mwizi.
Mm.
He's not the legal, yeye sio tunaona akipatiwa legally hii jambo. Bwana asifiwe.
Yes. Mm.
Yeye alikuja akachukulia kitu ambayo wewe haukujua ni umepewa.
Eh.
Amekalia kiti ambacho hakikuwa chake.
Ndio.
Wewe ndio umejitoa kwa kiti ukajiona wewe ni duni. Yeye akakalia na akachukulia ni yake. Bwana asifiwe. But legally tunaona ule Mungu amepatia, hata kama ni kuangalia ile jina iko kwa title deed ni yako.
Mm. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ndiye amepewa. But huyu mwingine amekalia, huyu ni mwizi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Amekalia kile ambacho si chake, sababu when Adam alitenda dhambi na ikawa kwamba ameambiwa usitende, naye shetani akaja akamwambia hapana, tenda.
Mm.
Naye Adam akatii nyoka vile imesema, akatii vile shetani anamuongoza afanye, basi ni kuonesha kwamba alikosa kumtii Mungu na akatii shetani.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwa Romans inasema aje 6:16, yule ambaye unaobey.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Mm.
Basi wewe, hebu soma hapo Romans 6:16. Warumi 6:16.
Na nĩ kũmũhe ndĩramũhe ũhoro ngĩũgerekanagia na maũndũ ma andũ, nĩ ũndũ wa wagi hinya wanyu wa ũmwĩrĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, o ta ũrĩa mwaneanĩte
6:16. Eh?
Na ione hiyo macho.
In Jesus' name. Eh?
Kaĩ mũtegũkĩmenya atĩ mũndũ o ũrĩa mũngĩheana arĩ we atĩ mũtuĩke ngombo mwathĩkage nĩwe o ũcio mwathĩkaga nĩwe mũrĩ o ngombo ciake, o na kũngĩtuĩka nĩ ngombo cia ũhoro wa wĩhia, ũrĩa ũtũmaga mũndũ akue, kana ngombo cia ũhoro wa gwathĩka nĩ Ngai?
Ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuo mũthingu?
Ongeza volume.
Nirudie tena.
Ongeza volume.
Kaĩ mũtegũkĩmenya atĩ mũndũ o ũrĩa mũngĩheana harĩ we atĩ mũtuĩke ngombo mwathĩkage, nĩwe o ũcio mwathĩkaga nĩwe, mũrĩ o ngombo ciake, o na kũngĩtuĩka nĩ ngombo cia ũhoro wa wĩhia, ũrĩa ũtũmaga mũndũ akue, kana ngombo cia ũhoro wa gwathĩka nĩ Ngai, ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuo mũthingu.
Aha. Ati hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mmekuwa watumwa wa yule ambaye mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Ambaye mnayemtii.
Bwana asifiwe.
Amen.
So whom we choose to obey.
Obey.
Bwana asifiwe.
Mm.
Yule ambao tunachagua kutii, basi tumekuwa mtumwa wake.
Yes.
Adam alipokuwa na choice alitii shetani.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Alitii nyoka badala ya kumtii Mungu wake, alitii nyoka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo akawa ni kama mtumwa wa yule.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo sio ngumu sana yule ambaye ameenda kunyenyekea kwake kumnyang'anya kile chote ako nacho. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
But tunapotii Mungu basi tunakuwa wake Mungu, lakini tukitii shetani basi tunakuwa chini yake.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha narudia tena, ati hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hivyo tukitii utumishi wa dhambi itatuletea mauti, na ama utumishi wa utii basi inaleta haki. Bwana apewe sifa. We become slaves kulingana na yule ambaye tumechagua kutii. Na Adam tunaona makosa ile alitenda. Bwana apewe sifa. Na sisi siku ya leo tunajua yote ambayo Bwana amenena kutuhusu. Tunajua kila jambo ambayo Mungu amesema kutuhusu kama wanadamu. Je, will we choose to believe kile Mungu anasema kutuhusu au kile shetani anasema kutuhusu? Bwana asifiwe. Utachagua kuamini vile mwanadamu anasema kukuhusu au utatii kile Mungu anasema kukuhusu? Bwana apewe sifa. A lot of us unaweza pata hata tunapoenenda maishani, we are very concerned about kile watu wanasema, vile watu wanafikiria, and so many times we believe what people wanasema kutuhusu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
And tunakuwa ni kama ujaona wamama wengi mahala fulani unaweza pata wako kikundi, but hakuna ule anaweza taka kufikiria tofauti because hao wengine watanisema. So I want to look like tuko part, tuko pamoja.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Na si wote tunafikiria the same same thing. Hata vijana utaona siku ya leo kuna hii ni kama watu wanaenda ni kama vile ng'ombe ama wanyama wakiwa wengi wamefuatana.
Mm.
Hautaki kufanya tofauti because hutaki wengine waseme kukuhusu.
Ah.
Bwana apewe sifa.
Ah.
Because you care so much about what they say. Na kile wanasema unataka kutii vile wao wanasema na sio vile Mungu anasema.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye amekupatia jina tofauti, amekuinua na njia nyingine tofauti. Bwana asifiwe. But tunajishusha ili tufanane na wengine.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Which of course inafanya tuishi dunia ni kama hatujielewi. But ukisikia Bwana akinena, there is no time anatuzungumzia kutuhusu like you are weak, hawezi. Bwana apewe sifa. Instead anasema nimekupatia, nimekupatia.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Tukiangalia hata wana wa Israeli, Mungu alipokuwa akitembea nao, every time tunaona mipango yake juu yao ni mipango mema. It is always blessings, ushindi.
Amen. Mm.
Kule mtaenda, kaeni hivi mtashinda, fanyeni hivi nami nitawafanyia hivi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamuona as a father, a loving father, akifikiria mambo mazuri kuhusu watoto wake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it is only wakati watoto wake hawajielewi, wanataka wafanyiwe vile wengine wanafanyiwa, wakae kama watu wengine, that sasa tunaanza kuondokea ile mipango Mungu ako nayo juu yetu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So from Watawala tunakuwa kama watumwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is sad. Hata mahali shetani amekaa akiambia watu vile ako na mali na anapeana na nini na nini, na hiyo anapeana ni ile wewe ulipewa. Bwana apewe sifa.
Mm.
Hiyo amekalia ni ile wewe umepokezwa. Bwana asifiwe.
Mm.
But how does he sit there?
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Isipokuwa sisi ndio tumemwachilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Unaamua umepewa nguvu kuliko hata huyo adui. But adui akikohoa wewe ndio unakimbia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Adui akisema wewe ndio unakimbia, yani it's as if wewe unaishi kwa dunia ya mwenyewe and yet imeumbwa kwa ajili yako.
Mm.
Everything ni sababu yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wana scientists wao wanasema hey, everything iko well balanced, kila kitu iko balance in such a way that hii ikiondoka ama hii haingekuwa hivi, watu binadamu watu wangeweza kuishi duniani. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna yule amefanyia hiyo kazi na amehakikisha ameiumba vile ameiumba na akatuweka pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akatupatia utawala.
Mm. Mm.
Hata Yesu alipokuwa akitembea na mitume, it took time before they realized nini Mungu amewapatia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu every time kitu ingefanyika, Yesu wanamkimbilia. Every time mpaka anawaambia nyinyi wenye imani duni. Bwana apewe sifa.
Yes. Mm.
Because hata pale kwa maji chombo ilipokuwa ikiyumbayumba sababu ya waves, aliamka na akasimamisha, nao wakamwangalia wakashindwa, huyu ni nani? Bwana apewe sifa.
Mm.
And yet Yesu akiuangalia anasema nyinyi mko na imani kidogo, which means all this time kile anafanya wangefanya.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kile yeye alikuwa anafanya wangefanya. Hata alipowaambia nyinyi wapatieni hao chakula, if there was somebody faithful pale, labda asimame aseme haya, njooni, tuko na ngapi hizi? Whatever watafanya, waombe Mungu ama wafanye chochote, and Christ can see. Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Labda jambo ingetendeka pale na aseme hivyo ndio nataka muwe na hiyo imani, because he was training them, sababu alijua kuna wakati itafika awaondokee wasimame.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe, na waende na wafanye kazi yake.
Mm. Amen.
So hebu ingia hapo John 14.
Oh.
John 14:12.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩarĩĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga, na nĩageeka o na maũndũ manene kũrĩ macio, tondũ ndĩrathiĩ kũrĩ Baba.
Soma 13.
Na ũrĩa wothe mũkahooya nĩngawĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩgeetha Mũriũ arehere Baba riiri. Mwahooya ũndũ o wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩndĩrĩwĩkaga.
Amen. Ati amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni Yesu anasema vile. Bwana asifiwe.
Mm.
It's not, hautasema ati ni pastor fulani alisema, but it is Christ himself anasema.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
So do we choose to believe kile Yesu amesema ama kile mwanadamu anasema? Sababu kuna watu wengine watasema miujiza ilikuwa ni ya kitambo, but hakuna wakati Yesu anatuambia vile.
Mm.
So who do you choose to believe?
Mm.
Mwingine anasema hizi miujiza zilifanyika sijui nini ikafika mahala hapa sijui nini ikafanyika after that.
Mm. Mm.
But if we choose to listen to what Yesu anasema, yeye anakuambia tofauti. But ukichoose kusikiza vile mwanadamu anakuambia, atakwambia slightly different.
Yes. Mm.
Na ukisema utaamini vile mwanadamu atakwambia, then umepoteza kile ulipewa.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tunaenda basi duniani tumepoteza kile tumepewa. Every time tunanyang'anywa, ndugu na dada.
Mm. Mm.
Tunanyang'anywa authority every time because hatujielewi. We don't know who we are. Mungu aliumba watu wa ajabu, amewapatia mambo makuu. Bwana asifiwe, lakini hawajielewi.
Amen.
Ushaona simba kule jangwani hajielewi.
Mm.
Anajua kile amepewa, anajua kuna makucha, so akiwa na njaa Hautaona simba wamekaa mahali ati tunangoja serikali itufanyie. Bwana asifiwe. Ataangalia aone nina makucha, naweza guruma, nina meno, nina nini.
Eh.
Nikiwa na njaa nitachagua pale kile nataka kula na niende nile. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataanza kurudi kwa Bwana, kwa nini umetuachilia? Angalia huku, ona,
Mm.
ona hata kuna huku kumekauka, huku kumekaa hivi na hivi na hivi.
Mm.
No, ataenda atatumia kile Mungu amempatia. Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Sababu anajielewa yeye ni nani.
Amen.
But the only ones hawajielewi ni mwanadamu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mahali ameinuliwa lakini hashiki, haelewi ni wapi yuko.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
That's why we are always in fear.
Mm.
Wakati wote tunatafuta usaidizi upande huu, usaidizi upande huu.
Mm.
Tuko kama disciples wakati jambo inatendeka, Yesu tunazama, tusaidie.
Mm. Ndio.
Yesu inafanyika hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. Na yeye mwenyewe anajua hawa watu wanataka akiwaacha waweze kusimama.
Mm.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nakumbuka waliposimama nini ilifanyika? Dunia nzima tumemjua Yesu kupitia wao ambao walisimama.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Ilifika mahali mpaka hakukuwa na uoga anymore. Mtu anapata kiwete anamwambia sina pesa lakini what I have I give you. Stand up and walk.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Wakiwa na Yesu wangefanya hivyo, wangesema Yesu ona kiwete.
Mm. Mm. Eh.
Nani alitenda dhambi, ni huyu ama ni wazazi? Bwana asifiwe. But after Yesu ameenda na after wamefunzwa, na lessons za Yesu hazikuwa za miaka mingi, hawakuwa wanakaa hearing, walikuwa about 3 years time hivi imetosha, na wakashika kile waliambiwa.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mpaka sasa wakikutana na kiwete anasema stand up and walk.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Ile nimepewa, stand up and walk, authority. Bwana asifiwe.
Mm.
Ijalishi nani alifanya makosa, ni kwa nini hautembei, ugonjwa hiyo inapona ama haiponi, but stand up. Bwana asifiwe.
Amen.
To believe in who you are. Bwana asifiwe.
Mm.
Nani alikuumba na ni nini amekupatia? Nini amekuruhusu kutenda? Nini ameweka chini yako? What do you, nini iko na jina yako? Now start, anza kuangalia vitu zote zile umepatiwa. Because when a titles, when I don't nyingi lakini zimefungiwa mahali.
Mm.
You have no idea. Wewe unatembea kama IDP.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa dunia ambayo imeumbwa na ukapewa. Bwana asifiwe. Na reda wikata IDP.
Amen.
Ati wale watu wa msaada wamekuja watusaidie.
Eh, eh, eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe umepewa kila kitu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe wakati unalia simba anakuangalia anaenda kitafuta chakula. Anasema, I don't need anything.
Eh.
Walipewa kila kitu, lakini waangalie vile wamekaa.
Mm.
Lakini simba nao watatafuta, watakula na washibe.
Mm.
Hata utampata amelala na mgongo, amepumzika, ameshakula, ameshiba.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa. While sisi bado tunalia.
Mm. Mm.
Tulitupwa, tuliachwa, sijui nini ama nini. Can we start taking back the authority?
Mm. Amen.
We start taking back what God gave us.
Mm.
Chukua, amini kile Yesu amesema kukuhusu. Wacha kutafuta vile mwanadamu anasema.
Mm. Mm.
Hata unajua ukisimamisha mbele ya Mungu useme you said, that is very different.
Mm. Mm.
Kuliko pastor fulani alisoma akaielewa hivi na akainterpret hivi na akatuambia hivi. That is different. But what God said directly.
Amen.
Hebu simamisha hiyo mbele yake.
Amen.
Mwambie, Father, you said.
Yes.
Bwana ulituambia.
Ndio.
Neno lako limesema.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Ulituhakikishia. Umetuambia sisi ni vichwa sio mikia. Umetuambia sisi ni hii sio hii. Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Simamisha ukweli wa Mungu mbele zake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when God sees his word, atasema ni kweli hivyo ndio nimesema.
Mm.
Pokea ndugu ama dada.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Usimsimamishie ati unajua chief alifanya nini kulifanyika. Wewe ulipewa umetupa. Bwana asifiwe.
Mm.
Huwezi sikia simba ameenda njaa akisema unajua hawa fisi ni wengi wanatumalizia nyama huko. Ataua fisi amuondoe pale.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Eh.
Hebu tuingie hapo John, well, First John 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4.
Inyuĩ twana twakwa nyendete, inyuĩ mũrĩ a Ngai na nĩmũmatoretie, tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ.
Amen. Ati ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu Ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Bwana asifiwe. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hivyo mwenye nguvu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Yule yuko ndani yetu ana nguvu kuliko yule yuko duniani. So can you imagine when you're walking outside, wakati unatembea, yule yuko ndani yako ana nguvu kuliko yule yuko duniani.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Already hata uingie kwa ofisi gani, hata uingie kwa nyumba gani, hata ikiwa ni nyumba imejengwa na dhahabu, yule yuko ndani yako ana nguvu kuliko yule yuko duniani.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hata uingie ni White House ama State House, mahali utaingia ati kuna wakubwa pale, yule yuko ndani yako ako na nguvu kuliko hawa wako duniani.
Mm. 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 Amen.
Wacha vile sisi uingia tunaanza kutetemeka na kuogopa.
Ndio.
Ule fulani ni mheshimiwa fulani yule, unajua title yake, unajua kuna bodyguards wangapi.
Mm.
Start believing yule yuko ndani yako ana nguvu kuliko huyo yuko duniani.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Yule yuko ndani yako ndio mkuu kuliko yule yuko pale duniani.
Amen.
Sio title, sio nini, hata awe na title ya aina gani, hata awe ndio mfalme wa England.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Yule yuko ndani yako ana nguvu kuliko huyo mfalme. In fact, huyo anapumua sababu ya yule yuko ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Yule yuko hai sababu ya yule yuko ndani yako.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Huyo ndiye ako na nguvu. Tukianza kuelewa ni nani ako na nguvu, ni nani tunafaa kusikia, ni nani tunafaa kuchukua maneno yake na kuyaweka juu, au maneno yake na kuyaamini, basi tutakuwa ni watu tofauti.
Mm. Mm. Mm.
But the people we choose to believe ni tofauti.
Amen. Amen.
We always look at man, tunasema ule anakaa anajua kile anasema, wacha tumsikie.
Mm. Mhm.
Na Yesu anashinda akikwambia, anakuambia, anakuambia, lakini haushiki ile Yesu anakuambia.
Mm.
Bwana asifiwe. We have been made in the image of God, ndugu na dada.
Amen. Amen.
Tumepewa dominion. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Tumekuwa empowered through the Holy Spirit ambaye anafanya kazi akiwa ndani yetu.
Mm.
Tumepatiwa hata authority ambayo imekuwa restored hata through Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Na kama watu ambao wanamwamini Mungu, hebu na tuende na tutawale, ndugu na dada.
Amen.
Let us reign.
Mm.
Let us overcome. Sababu ile tumepewa ndani yetu ni ya kushinda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tumepewa ushindi. Kwa hivyo tuende na tu overcome. Whether it is sicknesses, diseases, any situation, let us overcome through yule ambaye yuko ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Usitetemeshwe, sababu the moment, kumbuka hata Peter wakati alikuwa pale juu ya maji alimuona Yesu Kristo na akaambiwa njoo, na akaruka akakanyaga maji, akaona kwamba maji imemshikilia na akaanza kutembea akienda akimwangalia Yesu, sababu alimwambia kama wewe ni Yesu niambie nije, nije.
Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Alipoona Yesu akitembea juu ya maji na Yesu akamwambia njoo, na Petro akashuka kutoka kwa merikebu akakanyaga maji na akaanza kutembea akielekea kwa Yesu.
Mhm.
Hivyo Yesu amemwambia njoo, alishika maneno ya Yesu na akafuata.
Mm.
Hakusikia vile hao wengine wanasema, sababu kila mtu alikuwa na wika akisema ni pepo iko kwa maji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Petro akamwambia kama wewe ndio Kristo niambie nije, nije. Na Kristo akamwambia njoo. Kwa hivyo Petro bila kusikia vile hawa wanasema, hata wakisema ni pepo na nini, but yeye alisikia neno ile ameambiwa njoo, na akafuata only what ameambiwa, akakanyanga juu ya maji na akaanza kutembea one two step. Whatever he was doing ni impossible machoni pa mwanadamu.
Mm.
In fact, hata labda kuna mtu angemwambia Petro, hii huwa haifanyiki, mwanadamu hawezi pita juu ya maji.
Mm.
But bila kusikia vile wengine wanasema, he was able kukanyanga one step after another, akienda towards Christ, doing the impossible.
Mm. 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 Amen.
Kitu ambayo sio kawaida duniani, kitu ambayo hata haifai sidhani hata naweza funza hivyo darasani.
Mm. Mhm.
Bwana apewe sifa.
Mhm.
Sababu huyu mimi nasema huyu ni dance, ataenda ndani, maji itaenda juu. Bwana, unaona? So but akatembea akafanya what was impossible. Why? Sababu anatii kile Yesu amesema kwa kinywa chake, njoo.
Amen.
Na kwa hivyo akakanyaga one step after the next, anakaribia Yesu. But what happened? Mawimbi bado inapiga, inapiga, inapiga.
Mm.
But for a moment akaanza kuangalia hii mawimbi.
Mm.
Inakaa dangerous.
Mm.
Haikuwa dangerous ukishuka kwa maji, sasa ndio imekuwa dangerous. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulipoambiwa ingia kwa maji uliingia. But now somehow hii imeanza kuwa dangerous.
Mm. Mm.
Kama amekushikilia juu ya maji, nini utafanya ya kuja kujisaidia sasa?
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Isipokuwa continue to trust in him.
Amen.
It looks dangerous, but continue trusting in him.
Amen.
But instead ameanza kuangalia, hey, ni dangerous. So anataka afanye nini?
Mm.
Ataanza kupigana nazo. He has no power over hiyo nini.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Because already ni Yesu amemshikilia.
Mm.
Na ule amekushikilia, if you're going to trust, hii safari ameanza atamaliza, atamaliza.
Amen. Amen. Mm.
Bali ukifika katikati uanze kumdoubt. Ai, Yesu sioni kama, angalia hizi vile ziko nyingi.
Mm.
Hii sasa sioni kama Yesu unaweza. What happened wakati alidoubt?
Amen.
Akaanza kuzama.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Akaulizwa, why did you doubt? Bwana asifiwe.
Mm.
Let us not doubt the word of God.
Amen.
Let us not doubt kila jambo Mungu amesema juu yetu na juu ya maisha yetu.
Mm. Mm.
Na hakika kote tutaenda, ndugu na dada, tutaitika washindi.
Mm.
Nafika hapo kwa leo, ndugu na dada, na Bwana awabariki.
Mm. Amen.